Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema mapenzi ni matamu sana ukimpata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, na hakika utafurahia siku zote, hutakuwa na stress kabisa, na kile ambacho utakuwa unakifanya pia utahakikisha kwamba unakifanya katika hali ya usahihi zaidi, na kila kitu kitakuwa fresh, au vipi? Bana, karibu sana kusikiliza stories zote ambazo zimetrend duniani na uweze kujua pia dunia inabonga vipi. Ndugu yangu, inaitwa Mwendokasi TV kama kawaida, na kudondoshia zile story ambazo zina trend. Moja story ambayo ina trend sasa hizi ni takriban miezi 5 sasa tangu Zari the Boss Lady aweze kuachana na Diamond Platnumz. Unajua watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba je, Zari ana miss hata kidogo Diamond Platnumz? Sasa jibu ni kwamba hapana. Zari ameeleza kuwa si kumiss pekee bali hata namba ya Diamond hana kwa sasa, na hii hapa ni katika kurasa wa Instagram wa mtoto wake, namzungumzia Tiffah. Zari ameeleza hilo alipokuwa anajibu swali ambalo lilikuwa limeulizwa na shabiki chini ya comment ambayo inasomeka pale chini, ambapo shabiki huyu amesema kwamba naamini kabisa kwamba Zari amemisi mpenzi wake. Hii hapo ilikuwa ni baada ya kuonekana picha ya Tiffah na ilikuwa inasomeka na caption inasema "How I wait for my papa to call", akimaanisha kwamba jinsi ambavyo anasubiria baba yake aweze kumpigia simu. So shabiki kwa chini akasema inaonyesha jinsi gani ambavyo Zari ana miss Diamond Platnumz. Zari aliamua kusema kwamba sina kabisa hata namba yake ya simu, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kummiss, lakini pia sidhani kama ni sahihi kuweza kujibishana na baadhi ya watu au kuongelea masuala ya mahusiano chini kwenye akaunti ya mtoto wangu. Nafikiri sio heshima kabisa. Hivyo ndo ambavyo alijibu Zari the Boss Lady. Tukumbuke kwamba Februari 14, 2018 ndipo ambapo Zari alitangaza kuachana na Diamond Platnumz, na Mei 31 mwaka huu hapa Diamond alitoa wimbo wake ambao unafahamika kama Yena, ambapo Babu Tale alifunga safari hadi Afrika Kusini kuhakikisha wawili hao wanarudiana. Lakini hata hivyo, Juni 11, 2018 Zari alieleza kuwa wamekubaliana watashirikiana kama wazazi katika kumlea mtoto wao na si vinginevyo vyovyote ambavyo unaweza ukafikiria. Hebu tuambie kwa upande wako kwamba unafikiri kwa kile ambacho amekisema Zari kwamba yeye na Diamond hajamiss, lakini pia hana hata namba yake ya simu, unaamini katika hilo kwamba Zari kweli hana namba yake ya simu ya Diamond, ili hali wamesema wamekubaliana kwa ajili ya kumlea mtoto wake? Tuambie kupitia sehemu ya comment hapo chini, tutaruka na comment yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.